Naam, leo hii umepata kushuhudia mchezo ambao umeruhusu magoli mengi zaidi kwa michezo ambayo Simba amepata kuicheza kwa kipindi cha hivi karibuni. Labda utofauti kwa kwako nguli ni upi ama kipi kimepelekea leo hii Simba kupata magoli mengi zaidi, goli 4-0?
Kwanza nashukuru Mungu, kwa majina naitwa NYAMI SIMBA. Sio mechi ya kwanza tunashinda kwa Mkapa hapa goli nyingi kama hizo. Nafikiri kuna mechi tulishinda goli 5 hapa hapa msimu huu wa ligi hii, msimu huu wa kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwa tofauti leo, Ruvu Shooting ya kuiheshimu Simba, walikuja na wao wakihitaji kushambulia, wakipeleka kasi ya mchezo, na ndio maana unaona leo bila kujua wao kwamba Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri. Mzamiru aliwakamata vizuri sana pale kati, alikuwa anahangaika nao vizuri sana. Ndio maana uliona Shabalala alikuwa anapanda. Yaani ukiona mechi ambayo Shabalala anapanda, ukimwona Kapombe anapanda, hiyo mechi lazima afe mtu. Na hichi kilichokuja kitokea. Yaani kama utaweza kumzuia Shabalala na Kapombe kupanda, kuna asilimia kubwa sana mechi ikawa ngumu. Lakini ukiona hawa wanapanda, hawa winga huku wanapanda namba 3 na namba 2, yani wewe lazima ufe. Na kilichotokea leo ndio hicho.
Huwa anazungumza na kusema ya kwamba unapojisifu una mbio naye umwangalie pia anayekukimbiza. Je, labda Ruvu Shooting nje ya kucheza pasipo kuwaheshimu Simba, lakini kuna sehemu kadhaa ambapo walikuwa na madhaifu yapo.
Ya, madhaifu walikuwa nayo kidogo, lakini sio makubwa sana. Madhaifu walikuwa nayo kidogo. Madhaifu waliokuwa nayo kikubwa mimi naweza nikasema ni ile kujiamini, kwamba unacheza na Simba lakini unajiamini kwa over confidence. Yaani kuna kujiamini alafu kuna ku over confidence, yani kujiamini kwa kupitiliza. Kwa hiyo wao walijiamini kwa kupitiliza, wakiona kwamba hii nchecheme ya Simba ambao matokeo tuliyopata ya kusale na timu jinsi tunavyocheza nao mara sare mara nini, wakajua na wao wanaweza kaambulia hicho kitu. Kwa hiyo kocha wao aliwaambia, aliwajenga kabisa kwenye hiyo mentality kwamba twendeni tukapishane, tucheze mpira wa spidi tuwafunge. Lakini kitu alichokosea kwamba unaenda kucheza mpira wa spidi na Simba na mpira wa kukubali kwamba tupishane, huku ukitumaini Simba na wachezaji wazuri zaidi wenye mentality nzuri zaidi ya mpira. Kuna mtu mmoja anaitwa The Brain Man Chama, unaelewa, ni mtu ambaye mtulivu sana akiwa kwenye mpira kwenye 18. Kwa hiyo walisahau hivyo vitu vyote, wao wakafikiria tu kwenda tushambulie na sisi twende tukapate matokeo. Wamemsahau Bocco huyu huyu ambaye ni top scorer katika msimu, nafikiri msimu uliopita nafikiri alikuwa top scorer John Bocco. Kwa hiyo wamesahau kabisa kuona kwamba Bocco wa kawaida. Kwa hiyo wakaingia uwanjani na pressure kubwa ya kutaka matokeo. Kwa hiyo wakawa wamepigwa zile tatu za haraka haraka. Kipindi cha kwanza kikaisha, kipindi cha pili pia wakaingia kwa kushambulia. Kweli tulizofika kidogo baada ya kumtoa Kanuti baada ya kupata majeruhi na Inonga, sababu ya Inonga kidogo ilituzofisha. Lakini tuliweza kumaintain kukaa sawa na tukaweza kupata goli lingine la 4.
Baada ya mechi kuisha, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno ya kwamba kama Mwalimu Boniface Charles Mkwasa amekuwa na ameshindwa ni namna gani ya kucheza na hivi vilabu vikubwa nchini.
Mimi nafikiri watu wanawachukulia vibaya sana wa makocha wetu wazawa. Sasa makocha wa Tanzania. Mimi nilishawahi kuongea kitu kimoja. Kocha mzawa wa Tanzania yuko kwenye timu gani? Yuko kwenye timu ya Ruvu. Ruvu wanaweza wakamchukua mchezaji kama Chama. Ruvu wanaweza kumchukua mchezaji beki kama Inonga.
Kwani hawawezi?
Nazungumza kwamba kama wanaweza kufanya hivyo, basi Mkwasa hawezi kuwa mbovu. Lakini kama huwezi kufanya hivyo, Mkwasa atakuwa mbaya. Unaelewa, Mkwasa utamwona mbovu kwa sababu ana wachezaji ambao yeye anafundisha mpira kutokana na matakwa yako. Unaelewa? Yaani Mkwasa sawa sawa kama unavyomuona Mchina. Mchina ukitaka simu ya shilingi 20,000 utaipata, 10,000 utapata, 100,000 utapata, 200,000 utapata. Ndio vile Mkwasa anaenda sawa, lakini yeye kama kocha akisema jamani, mimi hapa nataka mchezaji fulani na fulani na fulani na fulani, au wachezaji wanagharimu zaidi labda ya milioni 200, milioni 300, Ruvu hawezi kuwachukua. Kwa hiyo ataendana na falsafa ya kikosi kilichokuwepo, atacheza vile ilivyo, lakini muda mwingine ndo kama hivyo kocha naye anaamua niweke ushindani mimi nijilipue, lakini unapojilipua kwenye timu kubwa kuna matokeo mawili, upate unachokitaka au ukose kabisa na kuambulia kama hiki walichokiambulia leo.
Kwa ushindi ambao Simba wameupata hii leo, ni kiasi gani ubora wa mchezaji mmoja mmoja umeamua matokeo haya?
Simba kwanza ukizungumzia mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji ana uwezo wa kutosha sana, anajua anachokifanya. Mistake huwa zinatokea mara chache mara chache, na hizi ni mistake za kimpira, lakini kwenye uelewa wanaelewa zaidi mpira, wanaelewa kitu gani wanachokuja uwanjani. Yani kitendo cha kuingia kwenye pichi na kupuliza kipenga cha dakika ya kwanza, wanajua nini wanachokitafuta ndani ya pichi, na wanajua mashabiki wao tuko juu pale, tumekuja hapa kufuata kitu gani, na lazima wafanye kile tunachokitaka sisi mashabiki. Yani mashabiki wa mpira siku zote watu wanakosea sana, wanakosea sana, hususan nyinyi mapresenter kwenye vyombo vyenu vya habari na wachambuzi wanakosea sana kusema kosa liko hivi, wanakosea sana kusema kwamba shabiki anavyokuja uwanjani ajue kuna matokeo matatu.
Kosa lipo wapi?
Shabiki wa mpira anavyokuja kwenye timu yake husika hana matokeo matatu, shabiki ana tokeo hili la ushindi basi.
Moja lipi hilo? Kwa nini huwa mashabiki wanaamini hivi?
Yaani mimi siwezi nikakata tiketi nikaja nikasema eti nakuja kuangalia matokeo matatu, hakuna.
Lakini si ndivyo soka ambavyo lipo?
Mimi nakuja hapa kwa matokeo, sikiliza sasa. Nakuja hapa soka ndo liko hivyo, lakini mimi shabiki siko hivyo. Unaelewa? Yaani soka lenyewe kiuhalisia na kinazaria liko hivyo, lakini mimi shabiki siko hivyo. Mimi ninavyokata tiketi yangu, ninavyolipa nauli yangu, ninavyokuja hapa nataka pointi 3 tu uwanjani. Hilo ndo kazi ya shabiki. Na timu inavyokosea, kazi yangu mimi ni moja tu, ni kuizomea. Sija nimekosa pointi 3, lakini nimepata pointi 3, nitashukuru timu yangu imecheza vizuri, nitashukuru kikosi kimecheza vizuri na mambo mengine yatasonga mbele. Lakini watu wanakosea kujua kwamba yani shabiki wanavyomweka mchezaji wa 12 wanajua shabiki ni mtu ambaye anabidi agawane matokeo ndani ya dakika 90. Shabiki anabidi apate yani ile sifa yake ya shabiki ni sifa moja tu ya kupata matokeo, kwa sababu shabiki halipwi na timu, ila yeye ndo anailipa timu. Kwa hiyo yeye furaha yake ni timu kushinda na sio kulose.
Kwa maana hiyo huoni kama hao mashabiki ambao wamekuwa wakizomea timu zao zinapofanya vibaya wamekuwa wana makosa ama wakikosea?
Na ndio maana mimi nakwambia kitu kimoja hiki ninachokiongea, kama ukielewa labda nikufanulie. Timu ikifanya vibaya huwezi kumuona shabiki uwanjani. Sawa eh? Timu ikifanya vibaya huwezi kumuona shabiki uwanjani. Jiulize, kwa nini hao mashabiki hawajui kuna matokeo matatu?
Wanajua eh?
Sasa kwa nini hawaji uwanjani? Lakini timu ikifanya vizuri mashabiki utaona uwanjani. Yanga msimu uliopita walikuwa wanakuja hapa hawafiki hata mashabiki hii hata 50 hawafiki. Lakini timu yao inafanya vizuri sasa hivi, angalia mashabiki wanavyokuja. Unaelewa? Hapa Tanzania sasa hivi nimesikia mpaka kuna klabu sio zimetengenezwa sio za Arsenal sio nini, zile klabu za mazoezi sio nini. Lakini hapo before nyuma huwezi kusikia. Lakini Arsenal sasa hivi inafanya vizuri, angalia mashabiki, kila mtu anajifanyia Arsenal, kila mtu anajifanya Manchester City, kila mtu Arsenal, umeelewa? Na kati timu duniani yenye mashabiki wengi ni Man United, lakini watu wamejitoa huko kote huko, wanajiingiza huko, wanajiingiza huko, wanajiingiza kwa sababu inafanya vizuri. Ukifanya vizuri utapata mashabiki, lakini ukifanya vibaya huwezi kupata mashabiki.
Ukifanya vile utapata mashabiki. Tumalizie na swali hili. Chama hakuwa katika michezo mitatu iliyopita kutokana na adhabu yake. Leo amerejea. Nini ameongeza kwenye kikosi cha Simba?
Ameongeza kitu kikubwa, ameongeza timu kujiamini, ameongeza uwezo wake wa mpira. Unajua Chama ana uwezo wa mpira, anaambukiza na timu, anaambukiza na wachezaji moja moja, ndio kitu kilichotokea. Angalia magoli aliyofunga John Bocco, angalia mipira aliyokuwa anapenyeza ile kwenda kwa Moses Phiri ambazo ameshindwa kuzitumia zile nafasi, unaelewa. Kwa hiyo Chama anavyokuwepo uwanjani hata wachezaji wanajua tunaye mtu sahihi wa kutupikia.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.